Msikilizaji wangu, kama bado hujasubscribe chaneli yangu ya Mauche Media, naomba subscribe ili kuendelea kupata mikasa mbalimbali. Leo hii nimekuletea tukio moja lililomtokea Pastor Gwajima. Pastor Gwajima ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025. Pastor Gwajima huyu huyu, kuna watu waliagizwa kuondoa uhai wa Pastor Gwajima. Ilikuwa ni usiku saa 6 alasiri. Pastor Gwajima alikuwa amelala na mkewe. Kuna watu waliagizwa kuja kuondoa uhai wa mheshimiwa Pastor Gwajima. Tarehe hiyo hiyo na siku hiyo hiyo walikuja mida ya saa 6 alasiri. Walivunja mlango, wakavunja, wakavunja. Mlango ulikuwa ni mgumu sana kuvunjika, maana ilikuwa nimewekwa ule mlango mgumu sana. Pastor Gwajima akiwa amelala na mke wake anasikia mlango unavunjwa. Unavunjwa, unavunjwa. Pastor Gwajima bila uoga aliamka na akaketi kwenye kitanda. Akawa anasikiliza wanavyovunja, wanavunja, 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 wanavunja. Ghafla Pastor Gwajima akiwa amekaa pale anasikia kitu kinamgusa kwenye mkono wake. Kwenye mkono wake kwa juu, kwenye bega. Kikamgusa mara ya kwanza, mara ya pili. Alafu akasikia sauti inamwambia, nenda kasimame pale pale wanapovunja mlango. Pastor Gwajima bila uoga alitoka na akaenda akasimama pale pale wanapovunjia mlango. Wakavunja, wakavunja, mwishowe wakamaliza. Walivyomaliza wakakutana na Pastor Gwajima. Wakamuuliza, dogo, Pastor Gwajima yuko wapi? Pastor Gwajima akawajibu, Pastor Gwajima hayupo, atakuwa yupo kanisani bado. Maana mahubiri mengi huwaga anafanya kanisani na muda mwingine huwa analala huko huko. Wale wauaji wakamwambia Pastor Gwajima kwamba unatudanganya. Akawaambia kama anawadanganya basi njooni niwaonyeshe anapolalaga ili muamini hayupo. Kumbe muda ule ule mke wake na Pastor Gwajima alikuwa ametoka akaenda kujificha kwenye chemba. Kulikuwa kuna chemba kwa ndani, akawa ameenda kujificha. Wale wauaji Pastor Gwajima akawaingiza ndani, akawaonyesha, akawaambia kwamba chumba chake ni hichi hapa, analalaga hapa, si mnaona hayupo. Wakahakikisha, wakaona hayupo. Wakamwambia Pastor Gwajima, mwambie Pastor Gwajima akija, mwambie kesho tunarudi. Tunarudi kesho tena kuja kuondoa uhai wake. Tumeagizwa kuja kuondoa uhai wake na tutauondoa tu. Kwa hiyo kesho tunarudi. Pastor Gwajima akawajibu sawa, nitamwambia. Wakaondoka. Kesho yake tena saa 9, saa 6 alasiri wakaja tena, wakavunja, wakaingia, wakakutana tena na Pastor Gwajima. Wakamwambia Pastor Gwajima, wakamuuliza Pastor Gwajima, Pastor Gwajima yuko wapi? Pastor Gwajima akawajibu, bado hajarudi, kuanzia jana hajarudi. Wakamwambia, mwambie tena Pastor Gwajima kwamba tunarudi tena. Ndugu yangu, kweli miujiza ya Mungu ni mikubwa sana. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hamna jambo linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mkasa huo unanifundisha kwamba mimi nawe msikilizaji, kwamba Mungu ndo kila kitu kwenye kila kitu na kwenye maisha yetu. Hivyo tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumtumikie Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Msikilizaji wangu, ili uwe mwanafamilia wa Mauche Media na kupata mikasa mbalimbali, naomba subscribe channel yangu hii. Naomba support yako msikilizaji wangu, usubscribe channel yangu hii ili kupata mikasa mbalimbali na matukio mbalimbali. Asante na Mungu akubariki.